Ninaiona Heri, ninavyoiona, ninaiona kuna mwanga mkubwa wa hospitali kwenda kwenye viwango vya hali ya juu. Mungu akipenda, huko tunakoelekea ninaiona ikiwa ni kitovu kikuu. Tunaendelea kuboresha vyuo vyetu. Tunahitaji kuwa hata na vyuo vya madaktari katika hospitali hii. Tunahitaji pia kiwa hata ni chuo kikuu. Ninaiona huko mbele, Mungu akipenda pia tunaweza tukafika huko. Ni mipango na maombi, na maombi ni kila kitu. Kwa hiyo ninaiona Heri hiyo, lakini pia ninaiona Heri tukienda kwenye community huko kwenda kufanya kutoa tiba, tunaita mobile clinic ikifanikiwa.
Chuo cha Uuguzi na Ukunga Heri kipo katika hospitali ya Heri maarufu kwa jina la Heri Mission Hospital inayomilikiwa na Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Hospitali hii ipo katika mji mdogo wa Mnanila wilayani Buhigwe mkoani Kigoma. Hospitali ilianza kujengwa mwaka 1947 na mishonari William Sparrow toka Afrika ya Kusini. Pia ilianza kutoa huduma mwaka 1949 ili kusaidia zaidi wananchi. Hospitali ya Heri kwa ushirikiano na kitengo cha huduma za jamii cha Chuo Kikuu cha Loma Linda kilichoko nchini Marekani, mwaka 1962 ilianzisha chuo cha mafunzo ya afya ya jamii kama njia ya kusaidia Tanzania na nchi jirani kuwa na wataalamu wa kuelimisha jamii juu ya lishe na kanuni za afya kwa nia ya kupunguza magonjwa. Loma Linda walimtuma Daktari Hom kuja kusimamia chuo hiki kilichodumu kwa miaka 7 hadi mwaka 1968 mkataba ulipomalizika. Mwaka 2022 rasmi ujenzi wa chuo cha uuguzi na ukunga Heri ulianza kwa fedha zilizochangwa na wafanyakazi wa hospitali kwa lengo la kuandaa wataalamu wa afya watakaohudumia wagonjwa kwa huruma na upendo kama alivyofanya Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani. Hivyo kuboresha huduma za hospitali Heri, kusaidia serikali kupunguza pengo la wataalamu wa afya hapa nchini na kuimarisha afya za Watanzania kwa ujumla. Juhudi za wafanyakazi wa Heri ziliungwa mkono na waumini wa makanisa ya Waadventista wa Sabato Tanzania, marafiki wa ndani na nje, na kukidhi masharti ya kuomba usajili wa chuo. Mwaka 2014 chuo kilipata usajili wa NACTVET na bodi ya uuguzi na uwakunga nchini TNMC na kuruhusiwa kuanza kutoa mafunzo ya uuguzi na ukunga ngazi ya cheti hadi mwaka 2019 kiliporuhusiwa kusajili wanafunzi wa stashahada. Mnamo mwaka 2023 chuo kiliruhusiwa kuanzisha kozi ya pili ya afisa tabibu, yani clinical medicine, na mwaka 2024 kilichaguliwa kuwa miongoni mwa vyuo vya kutoa kozi ya wahudumu wa afya katika jamii wa kujitolea. Uwepo wa chuo hiki umebariki jamii kwa kuinua ubora wa huduma katika hospitali ya Heri na kuongeza mzunguko wa fedha kwa wanachuo kujipatia mahitaji kwa wananchi. Baada ya kufikia hatua hiyo, sasa kanisa linaanza programu ya kupanua chuo kwa awamu kwa kujenga madarasa, mabweni ya kulaza wanachuo 500, jengo la ofisi la mgahawa, uzio na nyumba za watumishi. Mradi huu umekisiwa kugharimu zaidi ya bilioni 3.5, utatekelezwa kwa awamu. Awamu ya kwanza ya ujenzi huu tunayokualika kuchangia unakisiwa kugharimu shilingi 690 milioni zitakazojenga madarasa 12 na ofisi za wakufunzi. Faida za upanuzi wa chuo hiki ni pamoja na chuo kuongeza nafasi za udahili wa wanachuo, kuanzisha kozi mpya, kupunguza pengo la wataalamu wa afya nchini, kuongeza ajira, kuinua uchumi wa wananchi, kuboresha huduma na kupandisha hadhi ya hospitali ya Heri na hatimaye kupandisha hadhi ya chuo. Ili kukamilisha awamu ya kwanza ya programu ya upanuzi wa chuo kwa wakati iliyokisiwa kugharimu milioni 690, kanisa kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo ya chuo, hospitali ya Heri na mkoa wa Kigoma kwa ujumla, tunaomba mchango wako wa hali na mali kuchangia mradi huu kupitia akaunti. Pamoja na fedha, unaweza kutuchangia vifaa vya ujenzi kama vile nondo za milimita 16, nondo za milimita 12 na milimita 8, mifuko ya saruji, kokoto robo 3 na nusu inchi, mawe na mchanga. Kwa mawasiliano zaidi waweza kuwasiliana nasi kwa maelekezo kupitia simu nambari 0623 518910 au 0763 014 926. Mola akufungulie baraka tele kwa kuunga mkono upanuzi wa chuo chetu.